Karibu kwenye channel ambayo wage na kupatia all the updates ambazo zinahusiana na burudani na muziki kutoka hapa 254 East Africa and the whole world in general. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Unajua wakati industry inasubiria ujio wa EP, moja kati ya EP ambazo zimekuwa zikisubiriwa sana, naizungumzia EP ya Naiboi Worldwide. Ni moja kati ya wasanii wakubwa na wakongwe sana kutoka hapa 254. Sasa mshikaji ana mpango wa kuachia EP ya kwake ambayo inajulikana kama Otero, na nimeona sio vibaya kama nikupeleka na kukuonyesha baadhi ya ngoma ambazo zinatarajiwa kuachika kutoka kwenye hiyo EP ya Otero ya Naiboi, ambayo nikiangalia kulingana na tracklist ambayo tayari ameshaiachia kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ni EP ambayo ina ngoma 9, and of course pia ameamua kuachia na bonus track ambayo inajulikana kama Otero, na ndio jina ambalo limebeba pia EP nzima. Okay, sasa nikiangalia kwa haraka haraka ni kwamba ni EP ambayo ina kolabo kadhaa, na kizuri alichokifanya Naiboi humu ndani ni kwamba kolabo nyingi sana kawashirikisha wasanii kutoka hapa 254. Track nambari 2 ambayo inajulikana kama Jam ameshirikisha moja kati ya marapo wazuri sana wa kike wa kujulikana kama Femi One, na iona pia kolabo ya Ntili ambayo amemshirikisha Nyashinski, na hii sio kolabo ya kwanza by the way. Kuna kolabo ambayo pia alishawahi kumshirikisha Nyashinski ambayo inajulikana kama Black, ambayo ilifanya vizuri na bado naamini kabisa kwamba bado inafanya vizuri pia. Sasa Arrow Bwoy pia akashirikisha kwenye hii EP kwenye track namba 7 ambayo inajulikana kama Uwi. E bana, hii nikaa ina vibe fulani hivi. Wewe unamjua Arrow Bwoy. Sasa anajaribu kuvuta taswira Arrow Bwoy Naiboi kwenye track moja, lazima kutakuwa ni moto fulani hivyo burudani. Of course namba 8 kuna mkono kwa wall ambaye amewashirikisha wasanii watatu, wawili aswa Dario pamoja na Truth 254, na on the other side pia kuna DJ Steve ambaye pia ameweka mkono wake hapo, so inabidi pia usubirie. Lakini pia hajaamua kubaki 254 pekee, sababu naona pia kama kavuka boda kwenda zake 255, amemshirikisha Ambwene Yesaya, AY na DJ Kalonje pia kwenye kazi ambayo inajulikana kama Ready. Ipo track number 9 kwenye hii EP ambayo inajulikana kama Otero. Sasa nikiangalia kwa haraka haraka pia Naiboi Worldwide Studios ndio zimehusika katika utengenezaji production nzima ya hii EP, na pia design kama Boomplay ambao ndio mtandao ambao unahusika pia kusambaza ngoma umehusika pia katika uandaaji wa hii EP ambayo inajulikana kama Otero. Kuna baadhi ya watu ambao pia wamepewa credits kwa maana Bassman Hamado pamoja na Jazz Bass, na pia on the other side pia kuna Lucas Bikedo na pamoja na Dennis Papa ambao pia wamepewa kama credits fulani hivi kwenye production ya hii EP ambayo inajulikana kama Otero. Sasa kama wewe ni mshabiki wa Naiboi, mimi nadhani kwamba una mambo mengi sana ya kutarajia kutoka kwenye hii EP ya Naiboi ambayo inajulikana kama Otero. Ni bonge la EP. Bana, inabidi stick around for more entertainment updates. Mimi hapa najulikana kama Ramk.